Funze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini. Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini, ili ikae kichwani, jiepushe maasini, durusu tuzifanyeni, marejeo kithirisheni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمي الذي علم المتعلمين واليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين والفقير إلى الله الذي قاد سفينة هذه البشرية في محيط هذه الحياة إلى شاطئ الله رب العالمين. صلوات الله وسلامه عليك يا سيدي يا رسول الله، وعلى آلك وأحبابك وعلى كل من سار على دربك وصف أقدامه على طريقك إلى أن يقوم الناس لرب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحا ولوجهك الكريم خالصا، ولا تجعل لأحد من خلقك فيها نصيبا يا رب العالمين. اللهم وفقنا في عملنا هذا وانفعنا به في الدنيا وفي الآخرة، واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم آمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Naam, karibu sana mpenzi wa mtazamaji wa Afrika TV popote pale ulipo kwenye halaka nyingine mpya kabisa ya kipindi chetu hiki kwa jina Warattil. Ikiwa ni Jumamosi nyingine, namshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake na kwa mapenzi yake vile vile kutukutanisha tena kwa mara nyingine kwenye kipindi hiki, tukiwa tayari kujifunza Qur'an, tukiwa tayari kuanza safari yetu hii ya kujifunza namna ya kukisoma kitabu hiki cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbuka ya kwamba hii ni rihlatun usbu'iyya, ni safari ya kila wiki tukikutana katika kipindi hiki, sio kwa lengo lingine isipokuwa kwa lengo la kufundishana Qur'an. Lakini kabla hatujaingia moja kwa moja katika barnamiji yetu, naomba kwanza tufunge safari, twendeni nchini Jazair, twendeni katika nchi ya Algeria, tukakutane na kijana mmoja wa kimaajabu sana. Ni kijana ambaye kwamba habari zake zimeenea dunia nzima sasa hivi. Ni kijana ambaye kwamba anaitwa Abdurrahman Farah. Ni kijana huyu ambaye kwamba tunataka tumtembelee katika nchi ya Jazair, ikiwa ndiyo nchi yake. Kijana huyu Abdurrahman Farah ni katika wale vijana ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewachagua na kuwapandisha daraja. Na ndio kama Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi ya Umar radhiyallahu anhu, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin, rawahu Muslim. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Allah anawapandisha daraja watu kwa kupitia kitabu chake hiki Al-Quran, Na kijana huyu Abdurrahman Farah ni katika watu ambao kwamba wamepandishwa daraja kwa sababu ya Qur'an. Abdurrahman Farah ni kijana ambaye kwamba alizaliwa kama watoto wengine, lakini kijana huyu alifika mpaka takriban miaka 2 na miezi 8, miaka 2 na miezi 8 akiwa bado hajatamka hata neno moja. Allah subhanahu wa ta'ala alitaka mtoto huyu maneno yake ya kwanza kuyatamka yawe ni maneno yake. Kwa maana mtoto huyu alipofika takriban miaka 3 alianza kutamka, lakini maneno yake yakawa ni maneno ya Allah, akawa anasoma Qur'an. Haya ndiyo yakawa maneno yake ya kwanza kabisa. Mtoto huyu alikuwa ameshahifadhi sura nyingi sana katika Qur'an, ikiwemo Suratul Kahf, Suratu Maryam na Juzuu Amma pamoja na Juzuu Tabaraka na sura nyingine nyingi sana katika Qur'an. Sasa watu walipofanya utafiti kuweza kujua vipi mtoto huyu wa umri wa miaka takriban 3 ameweza kuhifadhi Qur'an, ameweza kutamka maneno yake ya kwanza yakawa ni Qur'an, wakapata jawabu moja. Wakajua ya kwamba usra ama family anayotoka mtoto huyu ni usratun qur'aniyya, ni usra ama family ambayo kwamba imeipa hii Qur'an kipaumbele. Mzazi wake mama yake alikuwa haachi kuisoma Qur'an pale nyumbani, na pale nyumbani vile vile ilikuwa Qur'an inasomwa saa zote. Walikuwa wakieka cassette za Qur'an. Sasa yule mtoto alikuwa akisikiliza Qur'an mara kwa mara, na ndipo huku alikuwa akihifadhi Qur'an kama hii. Kwa hivyo la ajabu si kwamba kijana huyu licha ya umri wake ni umri mdogo ameweza kuhifadhi Qur'an, lakini la ajabu zaidi ni njia aliyoitumia mtoto huyu kuhifadhia nayo Qur'an, ni njia ya masikizi. Kwa hivyo hii inamaanisha mtoto anaposikiza Qur'an inakuwa na athar. Lakini tuangalie nyumba zetu katika waqi'u, katika siku zetu za sasa hivi. Je, nyumba zetu zimejengeka kwa misingi gani? Je, nyumba zetu zinasoma Qur'an? Je, hata nyumba zetu zinaekwa cassette za Qur'an? Hii ni risala ambayo kwamba nilitaka nifikishe katika utangulizi wa kipindi chetu cha leo. Tuangalie nyumba zetu, je, zinasoma Qur'an ndani yake ama tumezifanya nyumba zetu zikawa kama makaburi? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ya Abi Huraira, la taj'alu buyutakum maqabir inna ash-shaytana yanfiru min al-bayti alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara, msizifanye nyumba zenu zikawa kama makaburi, hakika sheitan ni mwenye kuikimbia nyumba ambayo kwamba ndani yake inasomwa Suratul Baqara. Kwa hivyo turekebishe mienendo yetu, tuanzishe visomo vya Qur'an ndani ya nyumba zetu, tuketi na watoto zetu tuwafundishe Qur'an, tuwafundishe namna ya kuisoma hii Qur'an, na vile vile tuwasaidie katika kuhifadhi hii Qur'an. Ama kwa hakika kijana huyu Abdurrahim Farah na miaka yake sasa hivi ni miaka 12, ameinukia kwa kuipenda Qur'an. Sasa hivi anapiganiwa katika kila mwezi mtukufu wa Ramadhan, misikiti mbalimbali inampigania kijana huyu ili aweze kuwaswalisha katika salatu tarawih. Na akiswalisha kijana huyu, inasemekana msikiti unafurika kwa maelfu ya watu. Kijana mdogo wa miaka 12 sasa hivi, lakini amepata heshima na amenyanyuliwa daraja yake, yote kwa sababu ya hii Qur'an. Kwa hivyo hii ndiyo risala ambayo kwamba nimependa nifikishe katika utangulizi wa halaka yetu kwa siku ya leo. Lakini sasa hivi nawachukua tena kutoka nchini Jazair na waleta tena katika barnamiji yetu hii katika kipindi hiki cha Warattil, tukianza tena safari yetu na rihla yetu hii ya kila wiki ya kujifundisha Qur'an. Na rihla yetu katika siku ya leo insha Allah itaanzia kuanzia Suratul Bayyina, tutaenda hadi Suratu Zalzala, tukiwa na takriban sura mbili hizi ambazo kwamba ndizo tutakazoishi nazo katika halaka hii. Tutazisoma sura hizi, alafu vile vile tutaangalia ahkam mbalimbali za kitajwid ambazo kwamba zinapatikana ndani ya sura hizi. Kwa hivyo tutaanza na sehemu ya kwanza ikiwa ndiyo sehemu ya kuzisoma sura hizi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Rasulun min Allahi yatlu suhufan mutahharah fiha kutubun qayyimah. Wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinah. Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahuddin hunafaa wa yuqimu ssalata wa yu'tu zakah wa dhalika dinul qayyimah. Innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha ulaika hum sharrul bariyah. Innal ladhina amanu wa 'amilus salihati ulaika hum khairul bariyah. Jazaohum 'inda rabbihim jannatu 'adnin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada. Radiyallahu anhum wa radu anhu dhalika liman khashiya rabbah. Bismillahir rahmanir rahim. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Yawma idhin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Sadaqallahu alazim. Na mpenzi mtazamaji, hiyo ndiyo ilikuwa ni sehemu yetu ya kwanza, na sasa hivi tunaingia katika sehemu ambayo kwamba ndiyo sehemu muhimu kabisa ya kipindi chetu hiki. Ni sehemu ya kuangalia ahkam mbalimbali katika fani hii ya ilmu tajwid. Na katika halaka iliyopita tuliweza kumaliza mlango wa madda, tukazungumzia madda ya mwisho ambayo kwamba ilikuwa ni almaddu aliwadh, na tukawaahidi ya kwamba katika halaka hii ya leo tutakuwa ni wenye kuingia katika mlango mpya kabisa, ukiwa ni mlango babu nuni sakinati watanwin, babu ahkamu nuni sakinati watanwin, ni mlango unaotaja ahkam mbalimbali za annunu sakina pamoja na at-tanwin. Lakini kabla hatujaanza kuziangalia ahkam hizi mbalimbali, hatuna budi kwanza tuangalie ni nini annunu sakina, tuelewe maana ya annunu sakina, alafu vile vile tuelewe maana ya at-tanwin. Tutakapoelewa maneno haya mawili, ndipo tutaweza kuangalia ahkamu nunu sakinati wat-tanwin. Tutaangalia ahkam mbalimbali za annunu sakina wat-tanwin. Kwa hivyo tunaanza kuangalia taarif ya annunu sakina. Ma huwa annunu sakina? Annunu sakina hiya annunu allati la harakata laha. Annunu sakina hiya annunu allati la harakata laha wa takunu fil ismi au al-fi'li au al-harfi wa takunu wasatan wa tarafan. Hii ndiyo taarif ya annunu sakina. Annunu sakina ni ile nun ambayo kwamba haina haraka. Hiya nunu allati la harakata laha, ni ile nun ambayo kwamba imekosa haraka. Tunajua ya kwamba haraka ziko aina tatu. Kuna haraka ya fatha, haraka ya dhamma na haraka ya kasra. Sasa annun, harfu hii ya annun inapokosa mojawapo ya haraka hizi tatu, tutaiita annunu sakina. Hii ndio annunu sakina ambayo kwamba tunaiongelea hapa. Ni nun ambayo kwamba haina haraka, nun ambayo kwamba haina fatha wala haina dhamma wala haina kasra. Watakunu fil ismi au alfi'li au alharfi, na hii annunu sakina inapatikana katika neno au kitenzi au herufi. Yani hii annunu sakina mara utaipata iko katika neno al-ism, mara utaipata iko katika al-fi'l, utaipata iko katika kitenzi, na mara utaipata iko katika harf, utaipata iko ndani ya herufi. Kwa hivyo hiya nunu allati la harakata laha, ni ile nun ambayo kwamba haina haraka, na nun kama hii utaipata katika neno au utaipata katika kitenzi au utaipata katika herufi. Na tukimalizia taarif ya annunu sakina, watakunu wasatan wa tarafan, na siku zote hii annunu sakina inakuwa katikati ya neno au mwisho wa neno. Kwa hivyo ima uipate hii annunu sakina katika katikati ya neno au mwishoni mwa neno. Kwa hivyo siku zote huwezi kuipata annunu sakina ikawa mwanzo wa neno. Kwa hivyo hii ndiyo taarif ya annunu sakina. Kwa hivyo tumesema annunu sakina hiya annunu allati la harakata laha wa takunu fil ismi au alfi'li au alharfi wa takunu wasatan wa tarafan. Annunu sakina ni ile nun ambayo kwamba imekosa haraka, imekosa haraka ya fatha au haraka ya dhamma au haraka ya kasra. Na hii annunu sakina Ima uipate katika neno au uipate katika kitenzi au uipate katika herufi, na mwisho hupatikana katikati ya neno au mwishoni mwa neno. Kwa hivyo hatuwezi kuipata hii annunu sakina mwanzoni mwa neno. Kwa hivyo hii ni taarifu ya annunu sakina. Siku zote annunu sakina inapokuja baada yake, yani inapokuja annunu sakina alafu ikaja baada yake alhurufu alhijaiya. Zinapokuja alhurufu alhijaiya ambazo kwamba idadi yake ni 28, zinapokuja baada ya annunu sakina, basi nun kama hii itakuwa ni yenye kuchukua hali tofauti tofauti katika matamshi. Kwa hivyo kuna herufi 28 za hijai, ni zile alif ba, hizi zinaitwa alhurufu alhijaiya. Zinapokuja herufi hizi 28 baada ya annunu sakina, yani ikaja annunu sakina, nun ambayo kwamba tumesema haina haraka, inapokuja baada yake mojawapo mwa herufi 28 za alhijai, basi nun kama hii inatofautiana kimatamshi, itachukua hali nne ya kimatamshi. Alhurufu alhijaiya idadi zake ni herufi 29, lakini tumesema ni herufi 28 ambazo kwamba zinaiathiri annunu sakina. Ina maana kuna herufi moja ambayo kwamba haiathiri annunu sakina, nayo ni harfu alif. Harfu alif ni miongoni mwa alhurufu alhijaiya, lakini harfu alif haiathiri annunu sakina kwa sababu harfu alif ni tofauti na herufi zile nyingine za alhijai 28, kwa sababu harfu alif siku zote ina sakna, siku zote harfu alif ina sakna, na siku zote harfu alif ili itamkwe ni lazima ije kabla yake herufi ambayo kwamba ni maftuh, ije herufi ambayo kwamba ina haraka ya fatha, ndipo uweze kuitamka harfu alif. Kwa hivyo harfu alif ni tofauti na herufi zile 28 za alhijai kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza tumesema siku zote harfu alif haichukui haraka, inakuwa ni sakina siku zote, na vile vile harfu alif siku zote ni sharti itanguliwe na herufi ambayo kwamba ina haraka, tena iwe na haraka ya fatha. Yani herufi ambayo kwamba inakuja kabla ya alif lazima iwe maftuh, ndipo tuweze kutamka harfu alif. Kwa ajili ya sheria zake hizi mbili ndipo ikatengwa kuwekwa pamoja na zile herufi zinazoiathiri annunu sakina. Kwa hivyo herufi nyingine zote zile 28 alhurufu alhijaiya zinapokuja baada ya annunu sakina zitaifanya hii annunu sakina itamkwe kwa hali tofauti tofauti, itachukua hali nne za kimatamshi. Na pengine ndugu yetu huenda akajiuliza kwa nini mlango huu wa annunu sakina ukawekwa pamoja na mlango wa at-tanwin, yani tukauita mlango huu babu nuni sakinati wat-tanwin, mlango wa annunu sakinati wat-tanwin. Kwa nini annunu sakina ikawekwa pamoja na at-tanwin, au kwa nini at-tanwin ikawekwa pamoja na annunu sakina katika mlango huu? Lakini ili tuweze kujibu, basi bila shaka lazima kwanza tufahamu maana ya at-tanwin. Vile vile tumefahamu maana ya annunu sakina, sasa hivi tufahamu maana ya at-tanwin. Tukishafahamu maana ya at-tanwin, ndipo tutapata jibu, tutaona kwa nini annunu sakina inawekwa pamoja na at-tanwin. At-tanwin katika taarifu yake huwa nunun sakinatun zaida, Huwa nunun sakinatun zaida tulhaqu akhiru al-asma'i lafdhan la khattan wa waslan la waqfan. Hii ni taarif fupi ya at-tanwin. Anasema katika taarif, huwa nunun sakinatun zaida, hii ni nunun sakina ambayo kwamba inazidishwa. Tulhaqu akhiru al-asma'i lafdhan la khattan, hii ni nunun sakina ambayo kwamba huzidishwa katika baadhi ya maneno wakati wa matamshi wala sio wakati wa maandishi. Tulhaqu akhiru al-asma'i lafdhan, kimatamshi, la khattan, wala sio kimaandishi. Kwa hivyo annunu sakina, at-tanwin ni mfano wa annunu sakina ambayo kwamba huzidishwa au huwekwa ama hutamkwa katika baadhi ya maneno kimatamshi. Hutamkwa, lakini wakati wa kuandika maneno kama haya annunu sakina kama hii huwa haiandikwi, inakosekana. Mfano wa tanwin, tunaposema neno baitun. Baitun ni neno ambalo kwamba lina tanwin, tanwinu rafa. Tanwinu raf ni aina tanwin ambayo kwamba ni tanwin ya dhamma. Unapokutana na dhamma mbili katika neno, ujue ya kwamba neno kama hilo lina tanwin ya rafa. Tunasema baitun, baitun. Tunapotamka neno hili tutasikia nunun sakina ambayo kwamba imezidishwa katika neno hili kimatamshi, tunasema baitun. Lakini tunapokuja kuliandika neno hili baitun, utaona ya kwamba anunu sakina kama hii haiandikwi. Kwa hivyo hii ndiyo maana ya at-tanwin, na ndiyo maana anunu sakina na at-tanwin zikawekwa pamoja, kwa sababu at-tanwin vile vile hutupa anunu sakina wakati wa matamshi. Kwa hivyo kama tulivyosema, inapokuja anunu sakina ikaja baada yake alhurufu alhijaiya zile 28 tukitoa alif, basi jua ya kwamba anunu sakina huchukua hali tofauti tofauti. Na vile vile ina maana ya kwamba inapokuja tanwin katika neno alafu ikaja baada yake herufi hizi 28 za alhijai, vile vile at-tanwin kama hii itakuwa ni yenye kutamkwa kwa hali mbalimbali. Annunu sakina inayopatikana katika tanwin hii itakuwa ni yenye kutamkwa kwa hukmu mbalimbali. Kwa hivyo sasa hivi tumeelewa maana ya annunu sakina na tumeelewa na maana ya at-tanwin. Kwa hivyo sasa hivi tunaweza kufahamu ahkam mbalimbali ambazo kwamba zinapatikana katika annunu sakina wa tanwin. Lakini katika halaka hii tutazitaja tu hizi hukmu nne ambazo kwamba zinapatikana katika mlango huu, alafu katika halaka ijayo ndio insha Allah tutaanza kuangalia hukmu moja baada ya nyingine. Kwa hivyo kwanza nilitaka tuelewe taarif ya annunu sakina na tuelewe taarif ya at-tanwin ili tupate kufahamu maudhu ambayo kwamba tunaiongelea mlango huu wa babu ahkamu nunu sakinati wat-tanwin. Kwa hivyo sasa hivi tuangalie hali mbalimbali ambazo kwamba zinapatikana katika matamshi ya annunu sakina. Hali ya kwanza ama hukmu ya kwanza ni kuitamka annunu sakina kwa mfumo wake ule ule wa asli bila ya kupata athar yoyote kutoka kwa herufi ambayo kwamba imekuja baada ya annunu sakina. Kwa hivyo hukmu ya kwanza inaitwa hukmu ya al-idhhar, na hukmu hii ya al-idhhar ni kule kubaki annunu sakina, matamshi yake kubaki kiasli wala kutoathirika na herufi inayokuja baada ya annunu sakina. Kwa hivyo hii ni hali ya kwanza inayochukua annunu sakina, ni kubaki annunu sakina kimatamshi kwa njia yake ya kikawaida, na hukmu kama hii inaitwa hukmu ya al-idhhar. Hukmu ya al-idhhar. Kwa hivyo unaposikia hukmu ya al-idhhar, jua ya kwamba ni kule kubaki kwa matamshi ya an-nunu sakina, kubaki kwa asli bila kuathirika na herufi zinazokuja baada yake. Hii ni hukmu ya kwanza au hali ya kwanza inayochukua an-nunu sakina. Ama hukmu ya pili ambayo kwamba inachukua an-nunu sakina ni hukmu inayoitwa al-idgham. Al-idgham, na al-idgham ni kule kuitia an-nunu sakina tukaiingiza katika herufi inayokuja baada yake. Kwa hivyo an-nunu sakina inapoingizwa katika herufi inayokuja baada yake, hukmu kama hii ndiyo ambayo kwamba tunaiita hukmu ya al-idgham. Kwa hivyo mpaka sasa hivi tumeangalia hukmu mbili. Hukmu ya kwanza tumesema inaitwa hukmu ya al-idhhar, na ni kule kubaki kwa an-nunu sakina kimatamshi bila kuathirika na herufi ambayo kwamba inakuja baada yake. Lakini hali ya pili tumesema inaitwa hali ya al-idgham ama hukmu ya al-idgham, na tumesema al-idgham ni kule kuingia an-nunu sakina katika herufi ambayo kwamba inakuja baada yake. Kwa hivyo itakapoingia an-nunu sakina katika herufi inayokuja baada yake, hukmu kama hii tutaiita hukmu ya al-idgham. Hii ni hukmu ya pili. Hali ya tatu ama hukmu ya tatu ya an-nunu sakina ni hukmu inayoitwa al-iqlabu. Al-iqlabu ama al-qalbu. Hukmu hii ya al-iqlab ni kule kubadilika kwa an-nunu sakina ikawa badala yake mimu sakina. Itakapobadilika nun ikawa mim, basi hukmu kama hii itaitwa hukmu ya al-iqlab ama hukmu ya al-qalbu. Na tukimalizia hukmu ya mwisho ni hukmu inayoitwa al-ikhfa'u. Na hii hukmu ya al-ikhfa'u ndiyo hukmu ambayo kwamba inaipata harfu ya an-nunu sakina kwa herufi nyingi kabisa. Yani an-nunu sakina inaathirika na herufi nyingi kuifanya kuchukua hali ya al-ikhfa. Na hali ya al-ikhfa kama tutakavyokuja kuona ni kule kuitamka an-nunu sakina kwa njia ambayo kwamba iko baina ya al-idhhar na baina ya al-idgham. Hii ndiyo hukmu ya al-ikhfa. Kwa hivyo tuzitaje tena hizi hukmu nne. Tumesema hukmu ya kwanza inaitwa hukmu ya al-idhhar. Hukmu ya al-idhhar. Na hukmu hii ya al-idhhar ni kule kutoathirika kwa an-nunu sakina kwa herufi ambazo kwamba zinakuja baada yake. Kwa hivyo an-nunu sakina inapokuwa imebaki katika hali yake ya kawaida kimatamshi, hukmu kama ile tutaiita hukmu ya al-idhhar. Alafu hukmu ya pili tukasema inaitwa hukmu ya al-idgham. Tukasema hukmu ya al-idgham ni kule kuingia kwa an-nunu sakina katika harfu inayokuja baada yake. Yani kuna herufi fulani zinapokuja baada ya an-nunu sakina zinaifanya hii an-nunu sakina kuingia katika herufi zile. Alafu hukmu ya tatu tukasema ni hukmu ambayo kwamba inaitwa al-iqlabu ama hukmu ambayo kwamba inaitwa al-qalbu. Na hukmu hii ni kule kubadilika kwa an-nunu sakina ikawa mimun sakina. Kwa hivyo an-nunu sakina itakapobadilika ikawa badala yake mimun sakina, hukmu kama hii tutaiita al-iqlabu. Alafu hukmu ya mwisho tukasema inaitwa hukmu ya al-ikhfa, nayo ni hukmu ambayo kwamba inaifanya an-nunu sakina itamkwe baina ya hukumu mbili, iwe iko baina ya hukumu ya al-idhar na hukumu ya al-idgham. Lakini kabla hatujaendelea zaidi, penzi mtazamaji, tumpate msomaji wetu wa leo katika halaka yetu hii ya leo insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب.
Naam, mpenzi mtazamaji, kama tulivyowasikia watoto hawa wazuri mashallah, kwa kweli wametusomea vizuri, akianza kijana mdogo kabisa yule ambaye kwamba ametusomea Suratu Zalzala, na mashallah licha ya umri wake mdogo amejitahidi sana katika kufanya tatbiq ya ahkamu tajwid. Ameisoma sura hii vizuri kwa kuchunga ahkam zake mbalimbali. Na baada ya hapo akaja dadake ambaye kwamba ni ukhti Aisha masha Allah, ambaye kwamba akatusomea naye Suratul Bayyina, isipokuwa ametusomea aya chache, hakuweza kuimaliza sura hii. Lakini vile vile natoa shukrani zangu za dhati na namwomba Allah subhanahu wa ta'ala awazidishie katika visomo vao na awajalie min ahli alquran. Na wote masha Allah kama tulivyosikia wametusomea vizuri, na tunawakumbusha vile vile wapenzi watazamaji ya kwamba mututumie video za watoto wenu wapate kutusomea Quran, nayo hii ndiyo itakuwa michango yenu katika kukiendeleza kipindi hiki cha Quran, kujifundisha namna kuisoma hii Quran, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kabla ya kuwasikiliza watoto hawa wazuri masha Allah, ilikuwa tumeongelea ahkam mbalimbali zinazochukua an-nunu sakina ama at-tanwin. Tukasema hukmu ya kwanza ni hukmu ambayo kwamba inaitwa al-idhhar. Hii ndio hukmu ya kwanza kabisa ambayo kwamba inachukua an-nunu sakina, na tukasema maana ya al-idhharu ni kule kubaki kwa an-nunu sakina kimatamshi kama kawaida yake, Yani ile herufi ambayo kwamba inakuja baada ya annunu sakina haiathiri annunu sakina, inabaki vile vile. Alafu hukmu ya pili tukasema ni hukmu ambayo kwamba inaitwa al-idgham, na tukasema al-idgham ni kule kuingia kwa annunu sakina katika herufi ambayo kwamba imekuja baada yake. Ina maana kuna herufi fulani zinapokuja baada ya annunu sakina zitaifanya hii annunu sakina kuingia katika herufi zile, na tutakuja kuona insha Allah. Alafu hukmu ya tatu tukasema ni hukmu inayoitwa al-iqlab. Tukasema al-iqlab ni kule kubadilika kwa annunu sakina ikawa badala yake amimu sakina, yani kubadilika kutoka kwa annunu sakina mpaka ikaja kuwa almimu sakina. Hukmu kama hii tutaiita al-iqlabu ama alqalbu. Alafu hukmu ya nne kabisa tumesema ni hukmu ambayo kwamba inaitwa al-ikhfa, na al-ikhfa kama tulivyosema ni kule kuitamka annunu sakina katika njia ambayo kwamba iko baina ya hukmu ya al-idhhar na hukmu ya al-idgham. Sikutaka katika halaka hii tuingie ndani zaidi kuchambua hukmu baada ya nyingine. Nilitaka kwanza tuelewe maana ya annunu sakina pamoja na maana ya at-tanwin, na kwa taufiki ya Allah tumeweza kuelewa insha Allah maana ya annunu sakina wa tanwin. Alafu vile vile tumeona herufi 28 ambazo kwamba ndizo ambazo kwamba zinaiathiri annunu sakina pamoja na at-tanwin. Herufi zote zile 28, lakini herufi moja tukasema ndiyo herufi ambayo kwamba haiathiri annunu sakina, nayo ni herufi ambayo kwamba ni al-alifu sakina, kwa sababu tulisema al-alifu sakina siku zote inakuwa na sakna, na kwa sharti herufi inayokuja kabla yake ni herufi ambayo kwamba ina haraka. Alafu tukamalizia kuzitaja hali hizi nne ambazo kwamba inachukua annunu sakina: al-idhharu, al-idghamu, al-iqlabu na al-ikhfa. Kwa sasa hivi nataka tu uzihifadhi ahkam hizi nne, na insha Allah katika halaka ijayo ndipo tutaanza kuangalia hukmu baada ya nyingine. Kufikia hapa, mpenzi mtazamaji, kwa kweli wakati umenipiga kumbo, lakini tukutane katika halaka ijayo insha Allah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini. Tujifunze Qur'ani, maneno ya Rahmani, tutulie darasani, ibra huja akilini, ili ikae kichwani, jiepushe maasini, durusu tuzifanyeni, marejeo kithirisheni.